Naomba nianze hivi. Mimi ni mtoto niliyezaliwa kwenye familia ya Mzee Metusela, mtoto wa 11 kati ya watoto 12. Babangu alijitahidi kidogo na mama yangu, lakini nafurahi kuwa mtoto wa 11 kwenye familia ile. Ni familia ya mzee mmoja mkulima. Halo? Baba yangu na mama yangu waliponizaa, niseme kiuchumi, familia yangu haikuwa kwenye level ya juu, ilikuwa ni familia ya kawaida, familia ya kawaida ambayo tulikuwa tunaweza kula tukaishi. Lakini kwa mambo mengine kidogo kama gari, kuna watoto hapa wamezaliwa wana drive magari toka wanatambaa, kwetu hali hiyo haikuwepo. Lakini namshukuru Mungu kunizaa kwenye familia ile, kwa sababu pia nimekuwa mfano kwenye familia. Nafikiri Mungu alikuwa na kusudi nizaliwe kwenye familia namna ile ili na mimi niweze kuonekana. Hello? Aha. Sasa nilipozaliwa, kuna siku nakumbuka story yangu inaanza hivyo. Nakumbuka nilikuwa darasa la 4 kwa kumbukumbu zangu. Nilikuwa darasa la 4, nikarudishwa ada shuleni. Nikarudishwa ada shuleni. Niliporudishwa ada shuleni niliumia sana kwa sababu nilikuwa napenda shule. Darasa la 4. Nilivyorudishwa ada shuleni niliumia sana kwa sababu nilikuwa napenda shule na nilikuwa na uwezo pia darasani. Kuna sehemu moja nilifika mpaka leo huwa nikifika lile eneo huwa nakumbuka. Nilijiuliza maswali mengi, kwa nini nimerudishwa ada? Ni kwa sababu tu baba yangu na mama yangu hawajaweza kunilipia. Lakini niliamini wananipenda, ila tu hawakuwa na hiyo nafasi kwa wakati huo. Lakini nilifika sehemu nikasema mimi mwenyewe kwa sababu nimezaliwa hivi, nina uwezo, nina mikono, nina miguu, nina kila kiungo Mungu amenijalia, lakini pia amenipa utashi, amenipa akili. Kwa hiyo nitafanya kwa nafasi yangu. Niko darasa la 4. Kwa hiyo nilitoka pale nikafika nikamwambia baba yangu. Baba yangu alikuwa rafiki yangu sana na baba yangu alikuwa na hekima sana. Nikamwambia baba, nimerudishwa ada, ila naamini si kwamba siwezi kupata. Naweza nikajitahidi hata mwenyewe nikapata kama wewe umekosa nafasi hiyo. Akaniangalia. Nilitoka pale nikaanza kulima. Nyumbani palikuwa na shamba. Nikaanza kulima. Hatua yangu ilianza hivyo. Nikalima shamba dogo, halikuwa kubwa kwa sababu pia nilikuwa mdogo. Nikalima kidogo, nikawa nimepanda matikiti maji. Nakumbuka yalizaa mawili tu na yaliliwa na ng'ombe pia. Lakini sikukata tamaa, ilianza hivyo, sikukata tamaa. Ila pale kwenye lile eneo ambalo nimekwambia kwamba mpaka leo nikifika huwa napaangalia napakumbuka, nilifika pale nikagundua hali duni, yani umaskini wakati mwingine hali duni, niseme umaskini ndio umenifanya mimi nikarudishwa shule. Kwa hiyo nilifika pale nikachora mstari, nikasema umaskini huku, mimi huku. Na hivyo ndo nilivyoanza. Kwa hiyo nataka nikwambie, mtabiri wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Hilo la kwanza. Unachokitaka kwenye maisha yako ukiamua unaweza kukipata au usikipate. Ukikaa utakikosa, lakini ukiamua kukipata utakipata. Naomba niruke sasa. Nije nikasoma mpaka nikafika elimu ya form 4. Nilipomaliza pale matokeo hayakuwa mazuri. Kama nilivyotangulia kukuambia kwamba familia kidogo ilikuwa na changamoto. Kwa hiyo uwezo tena wa kuanza kuniendeleza kutoa gharama haukuwepo. Kwa hiyo nilikaa, lakini nashukuriwa Mungu alinipa neema. Wakati nimekaa nyumbani kuna kakaangu alikuja akawa amenitafutia kazi. Nilianzia hapo. Lakini kwa sababu tayari nilikuwa nakumbuka ule mstari nilioweka, umaskini huku mimi kule, nikawa na bidii kazini. Nikawa jambo la pili bidii. Nikawa na bidii, nilijituma. Kwa kweli nilifanya kazi kwa bidii. Yaani nilikuwa natamani hata bosi yani awe ananitolea mfano mara kwa mara kwa sababu ya ile bidii. Lakini nia yangu ya ndani nilikuwa najua kuna kitu nakitafuta. Mimi sitaki umaskini. Umaskini ni fedheha. Yaani umaskini ni fedheha. Lakini pia ukitaka kukataa umaskini lazima uchukue hatua. Basi niliingia kazini, lakini nilikuwa na maono. Maono. Nilikuwa na maono yangu kwamba nina malengo. Maana mimi ni Mkristo, Waislamu kidogo mtakuwa mnanisaidia huko kwenye Qur'ani maana sijui vizuri. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 29:18, pasipo maono mtu hushindwa kujizuia. Yaani usipokuwa na malengo unaweza tu ukawa unafanya kila kitu. Lakini kama una malengo utastiki kwenye malengo yako kwa sababu kuna kitu unataka kuachieve kwenye maisha yako. Basi Nilianza kazi lakini nilijitunzia pesa kwa sababu nilitamani kusoma. Basi nimeanza kazi, kuna muda ukafika nikaona sasa hichi nilichotunza naweza kuendelea na masomo. Nikawa nime resign. Kuna watu walinihurumia sana wakati na resign kazi. Alafu nakuja kuanza certificate. Nilikuwa napata mshahara sio mkubwa, lakini kwa maono niliyokuwa nayo ulikuwa hauwezi kunifikisha. Lakini nikawa nime resign. Kuna watu pia nafikiri wanakuhurumia hata wewe kwenye situation ambayo unatamani kutoka uende sehemu nyingine. Kuna watu wanakuvuta, wanakuonea huruma kuliko wewe unavyojionea huruma. Usikubali. Kama una maono fulani, usikubali mtu akurudishe nyuma. Songa mbele. Basi nikawa nimeondoka, nimekuja kuanza cheti. Nilianza cheti. Nikutie moyo ambaye uko cheti bado hujakosea na bado utafanikiwa. Nilianza masomo yangu. Masomo kwa kweli hayakuwa marahisi sababu pia nilikaa muda mrefu sijasoma, lakini nilikuwa na maono. Nilikuwa na nini jamani? Kwa hiyo sikukata tamaa, nilifanya bidii. Wenzangu walikuwa wakiniletea past papers zao, wakinionyesha, naona amepata 12 ya 15. Nikaa najiuliza inawezekana? Kumbe inawezekana ukifanya bidii. Kwa kuna maono, kuna bidii, nafikiri unachukua. Basi nikawa nimefanya bidii, asante Mungu, nikamaliza cheti, nikaendelea na masomo yangu, asante Mungu, nikamaliza diploma, nikatoka na kitu. Nikasema kumbe mimi pia naweza nikafanya kitu. Wakati huo na niko diploma mwaka wa kwanza, kumbuka ile pesa niliyokuwa nimekusanya ilikuwa haiwezi tena kunifikisha mbele zaidi, ilikuwa inaisha. Na nyumbani nimeshakupa, nyumbani kukoje, si ndio? Nikawa nimetoka, ikawa ni likizo ya baada ya ile event tukawa na likizo mwezi wa 6 ambayo ilikuwa ni likizo ndefu. Nikatoka, nilikuwa na idea zangu nimeziandika kwa ile amount niliyobaki nayo, nilitamani kufanya biashara. Nilivyokuwa nimefika likizo, nikawa nimeangalia biashara ambazo naweza kufanya kwa wakati huo, lakini nikakumbuka kuna dada mmoja nilifanya naye kazi. Wakati nilifanya kazi alikuwa anaenda Kampala, Uganda kuchukua mzigo afu analeta Tanzania. Nilimpigia simu nikamuuliza hiyo ikoje? Kaambia, akawa amenielekeza kwamba iko hivi na hivi na hivi, ukifika kule iko hivi, lakini sio rahisi. Lakini sio jamani, kila kitu kinawezekana ukiamua. Nikamwomba yule mtu anipeleke, akawa ananipa tu tarehe, nitakuja wiki ijayo, nitakuja wiki ijayo, nitakuja wiki ijayo. Nilichofanya nikaona kama muda wangu nilionao na jambo ninalotaka kulifanya na kile anachoniambia, nikaona kama muda unasonga, halafu nitashindwa kuyafikia yale niliyokuwa nimeyaplan. Basi nikawa nimemwambia we nielekeze. Akaniambia oh, ukienda ukifika mpakani utachange pesa, ukifika pale utaenda utafika sehemu fulani, lakini huko mbele utapata tu watu watakuelekeza. Of course naye alikuwa kama ananielekeza lakini kama hataki. Nilifanya maamuzi magumu. Mwambie mwenzako alifanya maamuzi magumu. Nikawa nimeianza safari ya biashara baada lakini ya kusikia, kujifunza kutoka kwa wengine. Kama wewe unavyonisikiliza wewe leo unaweza ukachukua hatua ukiamua. Nikawa nimeianza biashara yangu kwa staili hiyo. Nikaondoka nikaenda kukata tiketi. Rafiki yangu nimekata tiketi na kwenda Kampala. Tayari najua unatakiwa uwe na passport, unatakiwa uwe na tiketi. Hivyo ndio vitu vikubwa. Biashara yangu nimeanzia nchini Uganda, lakini haikuwa rahisi. Nimekata tiketi, ninaitazama tiketi natetemeka. Sema hivi nitaenda, lakini nikasema moyoni nitakwenda. Nikachukua novo yangu, asubuhi safari ikaanza. Nikaa nimekaa na kitabu changu, lakini wakati huo namuomba Mungu, Mungu kwanza, mambo mengine yanawezekana. Nisije nikalisahau hilo. Yaani pasipo Mungu hakuna kitu kinawezekana. Lakini pia Mungu anaangalia uthubutu wako. Mungu anaangalia wewe umethubutu vipi. Basi nikawa nimeianza safari ya kwenda nchini Uganda na sijui naenda wapi. Yaani naenda Uganda lakini mwelekeo wangu hata ninakoenda sikujui. Lakini nilianza hivyo. Maamuzi magumu. Nikawa nimeanza safari, nikakaa na kaka mmoja. Asante Mungu, yule kaka akaanza kuniuliza maswali mimi. Hivi leti ikoje saizi? Nikasema kumbe naonekana kama naweza nikamsaidia na mwingine wakati mimi sijui chochote. Nikamwambia nafikiri tukifika mpakani tutajua. Unajua tunasoma, tunapewa knowledge. Kwa hiyo tunafundishwa hata, yani tunajifunza hata namna ya kuongea.
Wakati mwingine. Kwa hiyo tumeondoka na yule kaka, akawa ananiuliza maswali mengi na mimi namjibu, yani namjibu ili asijue kama mimi sijui ninakoenda. Lakini tulipofika mpakani nikawa naangalia sasa, nakaa nyuma kidogo naangalia wenzangu wanafanyaje. Nikaona wanashuka wanaenda kugonga passport upande wa Tanzania. Na mimi ndicho nilichokifanya. Nikawa mtu wa tatu kwa sababu wa kwanza si ameshatangulia, nikaona kinachoendelea elimu tunayoipata. Nikawa mtu wa tatu nikagonga passport. Wakati natoka sasa naingia upande wa Uganda, dada mmoja kaniuliza, ehe, niambie mami. Nikamwambia salama. Tunafanyaje? Nikasikia amani kumweleza kwamba sijui. Jua sio kila mtu unamweleza mambo yako. Nikasikia amani kumweleza kitu ambacho ninacho. Nikamwambia sikiliza dada yangu, mimi nakwenda Uganda, lakini nimetoka Mwanza mpaka hapa mpakani na nimegonga passport yangu upande wa Tanzania, sijui naenda wapi. Akaniambia, hem niambie wewe umetokea sehemu gani? Nikamwelekeza Mwanza nyumbani. Alivyojieleza nikagundua nimesoma na mdogo wake form 1 mpaka form 4. Na yeye anajua ni mzoefu, ni mwenyeji Uganda. Kwa hapo ndio muujiza wangu ulianzia. Sikukaa. Nataka nikwambie usikae. Pengine muujiza wako uko mbele unakoelekea. Kwa usikae ukasubiri, chukua hatua, thubutu. Muujiza wangu wa business ulianzia mpakani mwa Tanzania na Uganda. Wakati naenda Uganda haikuwa rahisi, yalikuwa ni maamuzi magumu. Hapo hivyo ndivyo nilivyoanza biashara yangu. Namshukuru Mungu mpaka ninaendelea mpaka leo. Hello? Mungu amenisaidia na ameniinua kwa kweli, maana hata katika familia yangu pia nategemewa kwa sababu hiyo. Nataka kukufundisha kwamba ukiwa na maono usikae na idea, chukua hatua. Watu wengine, wadada wengi tuna ile akili ya kusema kwamba sina mtaji. Yaani tumejificha kwenye kichaka cha sina mtaji. Hicho ndio watu wengi ndio maswali yao. Nitaanzaje sina mtaji? Uko hapa unapata elimu. Si ndio jamani? Unaweza usifundishwe moja kwa moja kwamba chukua kalamu andika 1 2 3, lakini elimu unayopewa inakufungua kwa sababu tayari Mungu amekupa tunu. Nani anajua kama Mungu amempa tunu? Kila mtu ana talent. Yaani kila mtu amezaliwa ana kitu cha tofauti ambacho Mungu amekupa. Basi kwa hiyo nilianza hivyo na namshukuru Mungu nimefanikiwa kwa kweli. Mpaka saizi ninaendelea vizuri, na japo masomo sasa yamenibana kidogo, lakini sijashindwa. Nataka pia nikuonyeshe fursa ni nini. Fursa na maono. Fursa kwanza unaanza na jamii ambayo imekuzunguka. Maana mtu mwingine anaweza akasema sasa hapa nitafanyaje? Hapa naendaje? Lakini watu waliokuzunguka ndio chanzo cha fursa yako. Unaweza ukaangalia watu waliokuzunguka wanahitaji nini na ukaanzisha mradi na ukafanikiwa. Hapa shuleni tuko chuo, sio? Kuna watu wanahitaji madaftari, kuna watu wanahitaji peni. Unaweza ukaanza hivyo. Ukaja na peni zako, unafikiri mimi nikikuona wewe unauza peni nitashindwa kukuungisha ili wewe uendelee? Jamani, inawezekana. Inawezekana. Kwa hiyo story yangu ilikuwa hivyo na mpaka leo ninaendelea, lakini pia Mungu amenisaidia kupitia hiyo biashara. Juzi nimeweza kupata nyumba ya kwangu mwenyewe nimenunua. Lakini pia nimekuwa faraja hata kwa mzazi wangu. Babangu alishafariki, kwa hiyo nipo na mama yangu. Nimekuwa faraja hata kwa mama yangu, kwa sababu wakati mwingine nikikaa vizuri naambia mama kunywa maji, mama anajisikia vizuri, mama ananibariki, kwa hiyo ninaendelea vizuri. Hello? Lakini namshukuru Mungu kwa ajili hata ya watu ambao nimekutana nao hapa chuoni na sehemu zingine, wamekuwa wakinitia moyo. Na mimi nakutia moyo leo, usikae. Mwanamke changamka. Yaani nakwambia kuna raha ukiwa unamiliki vitu vyako. Yaani sijui nikwambieje, mimi najisikia vizuri. Lakini pia dokta alitangulia kusema kwamba ukiwa na vitu vyako, ukiwa vizuri economical, unaweza ukasaidia hata watu wengine. Kwa unapata nafasi pia hata ya kusaidia watu wengine na wengine kunisaidia.
Nakwambia usisaidie ukisubiri labda mtu atakukumbuka. We msaidie, lakini iko siku utalipwa. Umelipwaje? Mungu anajua. Kwa sababu wakati mwingine huumwi mwaka mzima ndo malipo, lakini utapataje hayo kama hujachangamka ukazitumia fursa ulizonazo?